Mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Leo nawafundisha jinsi ya kupika egg roll. Kama unavyoona hapo, hilo ndo yai langu ambalo nimeroll. Basi naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na share na wengine wapate kufaidika, na uwe wa kwanza kupata video zangu kila nikiupload video. So kama hapo unavyoona, tutatumia mayai matatu makubwa. Tutatoa kiini kile, tutatenganisha kiini na ute. Kila yai hivyo hivyo tutatoa kiini tofauti na ute tofauti. So kama unavyoona hapo, hili yai lilikuwa limepasuka vibaya, lakini sio shida, ili mradi umwage tu ule ute, kiini kibaki kama kawaida. Tutaendelea kila yai, tutatumia mayai matatu. Hii ni breakfast ya haraka haraka, yaani ni kitafunwa cha haraka haraka, hakihitaji manjonjo mengi. So tukimaliza hapo mayai yetu yote ambayo yote matatu, ute tofauti na kiini, basi tutachanganya kiini chetu, alafu sasa tutaweka chumvi kiasi chako, tutachanganya vizuri, alafu kama unavyoona hapo unachanganya vizuri, then unakuja sasa awamu ya ute. Utaweka tena chumvi kiasi chako, alafu utachanganya vizuri ute wako. Basi kwenye frying pan yetu tutaweka moto wa size ya kati, alafu tutaweka na mafuta kijiko kimoja kidogo, alafu tutaweka na siagi ambayo mimi natumia margarine, nitapakazia tu kidogo, na kama hauna siagi sio lazima, mimi nimeweka tu kwa sababu ya kaharufu, kutoa ile harufu ya mayai. Ukiweka hiyo inasaidia vizuri. Basi tutaweka kiini chetu cha yai iko kwenye chuma chako iko, utachanganya vizuri hivyo, utasawazisha kiini chako hivyo kwenye frying pan. Basi ukishamaliza hivyo, utaacha mpaka hiyo cover ya juu ipate kukauka, na isikauke, yani usigeuze. Tunataka yale ule umajimaji usikauke kabisa. Basi utachukua sasa, utaziroll hivyo, utaigeuza, yani utaanza kuisukuma upate mduara. Basi utasukuma hivyo, utaacha kilea kidogo kama unavyoona kwa video kidogo pale, kile kiupenyo ambacho kinapata kushikilia ute ambao utauweka sasa hivi na zipate kushikana. Basi utaweka ute wako, alafu vile vile utasubiria ikauke juu ili usigeuze. Basi ukishamaliza hivyo kukauka kama unavyoona, utaanza sasa kuiroll vile vile tena, utairoll. Ukishamaliza kuiroll hivyo, unaweka tena ute wako kama umebaki. Mimi ute wangu ulibaki kiasi, kwa hiyo na nilibakiza hivyo ili Egg roll iwe na layer nyingi. Basi utasawazisha hivyo kiasi tu. Kisha maliza kukauka hivyo, utaanza sasa ku roll tena vile vile. Moto uwe wa size ya kati, usije ukaweka moto mkubwa, egg roll yako itaungua. Basi utaanza kukandamiza kandamiza hivyo ili kama kulikuwa kuna uteute ambao ulibaki utakauka na utaisha. Basi egg roll yangu iko tayari kwa kuliwa. Ni tamu sana jamani. I hope mtajaribu nyumbani, ni breakfast ya haraka haraka. Please usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na share na wengine wapate kufaidika. Asante.